Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yendo barafu niliyemlia yamini, Pemba karafu marashi yangu mwilini, utamu wa ndafu mbona ameutia kwinini, amecheza rafu penzi amelikafini.
E bwana, tumepokea habari ya masikitiko, habari ambayo sio njema kabisa kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wote walikuwa na ukaribu naye marehemu. Of course anafahamika kwa jina la Martha, anajulikana kwa jina kama la Boss Martha, moja kati ya wachekeshaji na waigizaji nchini Tanzania, lakini pia moja kati ya comedian ambalo ndo jina hilo hilo la wachekeshaji ambao walikuwa wanachipukia kwa kasi kubwa zaidi. Taarifa zenyewe zimejitokeza majira ya asubuhi mapema, lakini hazikuwa taarifa rasmi na hakuna watu ambao waliweza kuwa na confirmation ya kwamba aliyefariki ni Boss Martha ambaye tunamfahamu tulio wengi, wale ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi masuala ya tasnia ya uchekeshaji hapa nchini Tanzania. Na kama ufahamu pia ni kwamba Boss Martha alikuwa ni mzazi mwenza na moja kati ya waimbaji nguri zaidi kutoka recording label ya WCB, na mzungumzia Maromboso ama Mbosso Khan, ambaye sasa hivi ni moja kati ya watu ambao pia wamethibitisha kwamba tukio hili ni la kweli, lakini pia wameguswa kwa kiasi kikubwa zaidi katika suala hili la kufariki kwa Boss Martha. Has_billion, nimezipata story kamili kutoka kwa Mbosso mwenyewe, nikasema inabidi nikusogezee ili uweze ufahamu nini ambacho kinajitokeza na mambo yote yamejitokeza kwa namna gani pia hapa hapa ndani ya HBTV. Lakini kama ndo kwanza umetutembelea, mimi naomba nikusogezee marehemu kwa sasa hivi Bosi Martha akiwa anafanya maombi yake ya mwisho kabla ya umauti kuweza kumkuta, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaomba.
Baba, leo nimekuja kuwasemelezea Baba.
E bwana, huyo ndiye Boss Martha akiwa anafanya maombi yake ya mwisho kabisa kabla ya umauti kuweza kumpata, na inasemekana kwamba Boss Martha aliweza kuugua kwa muda wa kipindi kifupi tu, lakini hakuwa na dalili zozote ile za ugonjwa ambao kusema kwamba ulikuwa ni ugonjwa mkubwa, japo ndo hivyo ndo ugonjwa ambao umeweza kumpelekea kuweza kupoteza maisha. Kuna baadhi ya ujumbe ambao Maromboso ameweza kuandika kwenye mtandao wa kijamii kama sehemu ya comments. E bwana, ni moja kati ya ujumbe ambao unaonesha kabisa ameweza kuguswa na kifo hiki kwa uchungu mkubwa mno.
Baba, leo nimekuja kuwasemelezea Baba.
Na yafuatayo ni maneno ambayo alikuwa anayaongea kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram kama sehemu mojawapo ya comment ambazo bila has_billion imebidi nisogezee pia karibu na masikio yako uweze ufahamu ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Martha, Martha, Martha na kuita Martha ilikuwa ni comment ya kwanza ambayo Mbosso ameweza kuiandika kwenye moja kati ya peji ambazo zilikuwa zimetoa hii taarifa ya kifo chake, na moja kati ya watu pia wakawa wamefanikiwa kuiona na wakabidi wanisogezee pia na mimi niweze kuiweka pia karibu na masikio yako. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Mbosso alikuwa ameguswa na kile ambacho kimejitokeza right now, na pia anaonesha ni kwa namna gani ambavyo amesikitishwa na hiki kifo, kwa sababu kuna sehemu nyingine ambayo aliachilia comment ambayo inaonesha kwamba ni kweli aliweza kutoa hii taarifa ya kwamba anaumwa, lakini hakuwa serious kiasi hicho ambacho kimeweza kumpelekea yeye kuyapoteza maisha. Na kwenye hii comment Mbosso aliweza kuongea kwa namna ifuatayo: Martha, rafiki yako Malaika akanipigia Martha, naye amesema hivyo hivyo, na kisha akaachilia emoji tatu ambazo zinashangaa kila ambacho kimejitokeza, ama hii taarifa ambayo ameweza kuipata kama sehemu ya mshtuko mojawapo ambao hakutegemea kwamba ingejitokeza kwa namna ambavyo hali halisi inaelezea. Lakini hata hivyo Mbosso aliendelea kwa kuandika maneno ambayo yanasomeka kwa namna ifuatayo: eti umefariki Light, wewe uliniambia kwamba ilikuwa ni kichwa tu ambacho kilikuwa kinakuuma, eti umefariki, wakati uliniambia kilikuwa ni kichwa tu ambacho kilikuwa kinakuuma. Kwa masikitiko ya hali ya juu, Mbosso ameweza kuandika ujumbe ambao as if alikuwa anamwandikia mtu ambaye alikuwa anaishi, lakini ni namna mojawapo ambayo inadokezea kwamba tayari ameguswa na tukio halisi ambalo limejitokeza, na kiukweli kabisa anasikitishwa na hali halisi ambayo inaendelea right now kwenye maisha yake na pia kwenye mzunguko wa mfumo wa watu ambao tayari ameshajengea urafiki wa karibu zaidi, especially yule ambaye ameshapata naye mtoto, I mean mtoto mwenyewe, hali inaweza isiwe shwari kwa namna moja ama nyingine, japo bado ni mdogo na anaweza asumie kama ambavyo mtu mzima anaweza akawa anaumia. Ni moja kati ya message ambazo Light zimeweza kuachiliwa kwenye upande wa comment section na Mbosso mwenyewe kama sehemu mojawapo ya kuonesha ni kwa namna gani ambavyo ameguswa na tukio. Lakini hata hivyo pia katika mojawapo ya vita ambavyo vinaonesha kweli Mbosso aliweza kuguswa na ile tukio kuliko kawaida, aliendelea kuandika message ama sehemu ya text kama sehemu ya comment pia kuonesha ni namna gani ambavyo alikuwa ameguswa na tukio zima kwa kusema maneno yanayosomeka kwa namna ifuatayo: Martha, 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 itikia Martha, Martha, itikia please Martha. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Mbosso ameguswa na kifo ambacho kimejitokeza cha mzazi mwenza, mzazi ambaye amefanikiwa kumpatia mtoto, na ni kwa namna moja pia ambayo inaweza ikathibitisha kwamba bado kulikuwa kuna upendo wa kweli zaidi kuliko maelezo. Kuna watu wengine pia ameweza kuandika baadhi ya jumbe kadhaa ambazo zinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo ameguswa na hiki kifo. Kwa mfano, miongoni mwa watu ambao ameguswa na hiki ni Official Nandy, pia ameweza kutangaza ya kwamba moyo wake sasa hivi umeweza kufa ganzi kwa kile ambacho kimejitokeza, especially kuhusiana na hiki kifo ambacho Bosi Martha ameweza kututoka. Na bila has_billion imenibidi niende pia moja kwa moja mpaka kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram ambao amekuwa akiutumia ili niweze kuinform ni namna gani ambavyo maisha alikuwa anaendesha, lakini pia mara baada ya watu kuweza kutoa taarifa kwamba alikuwa anaumwa, ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinathibitisha kwamba tayari Martha alikuwa anaumwa kama sehemu mojawapo ya vile ambavyo alivyoandika kwenye mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram.
Baba, leo nimekuja kuwasemelezea Baba.
E bwana, kwenye mtandao mkubwa zaidi ule wa Instagram kwa upande wa Boss Martha alikuwa anatumia jina ambalo linafahamika kama Bosi Martha TZ. Alikuwa anatumia hayo majina, unaweza ukatamka kawaida tu Boss then Martha then TZ, lakini unaunganisha pamoja yakisomeka kwa jina la BOSS then MARTHA, unamalizia na TZ ya Bosi Martha TZ. Na tayari alikuwa na followers wengi zaidi ambao tayari walikuwa wameshajiaminisha na kazi ambayo alikuwa anaifanya. Kwa mfano alikuwa na followers wapatao 39.3K ambao ni sawa na 39,300 na kitu, ambao tayari walikuwa wanasoma kama sehemu ya followers kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Yeye binafsi alikuwa amesha follow watu wengi pia kama sehemu ya kuonesha kwamba alikuwa ni mtu wa watu. Alikuwa na watu zaidi ya 851 ambao alikuwa amewafollow kwenye huu ukurasa wa Instagram, na tayari alikuwa ameshaposti vitu vipatavyo 675. Miongoni mwa watu ambao tayari Boss Martha alikuwa ameshawafollow kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram alikuwepo Hamisa Mobeto, Wema Sepetu, Millard Ayo, Mama Dangote na watu wengine ambao yeye binafsi alikuwa anawapendelea. Kwa mfano PL, yule mzee wa Liquid, mchekeshaji ambaye ni maarufu zaidi Tanzania, lakini sasa hivi sijajua ni nini kimetokea, like hayuko tena na ile kasi ambayo alikuwa nayo. Na watu wengine ni watu kutoka nje zaidi, wale ambao wanajihusisha na masuala ya uchekeshaji, nao pia alikuwa ni moja kati ya watu ambao ni miongoni mwa wale ambao aliwafollow kwenye huu mtandao wa Instagram. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Martha ameweza kuyagusa maisha ya watu wengi, kwa sababu tayari alikuwa ameshajiweka karibu zaidi na watu, na watu pia wameweza kuonesha feedback kwa kile ambacho kimejitokeza kama sehemu ya kuomboleza kifo chake kwa namna moja ama nyingine. Mimi niko hapa kusogezea stories zote ambazo zitakuwa zinaendelea kuhusiana na huu msiba. By the way, pia kuna baadhi ya watu ambao tayari wameshafika eneo la tukio na we are going to bring this news to you. Ni moja kati ya sad news, lakini Da, hatuna budi kuzifikisha kwa namna ambavyo zimetufikia. E bwana, mimi kama has_billion sina budi kusema kwamba kwa kuwa Mungu ndiye ambaye alitoa na Mungu ndiye ambaye ametoa pia, basi jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.